Kaa ya kutosha.
Nilikuwa na miaka 15 kwa kosa la mauaji ambalo lilisababishwa na mimi wakati huo tukiwa tunacheza mpira katika viwanja vilioko nje na makazi yetu wote, yani wote vijana pale.
Ndio.
Huyo mtoto wako, kama kuna story ulisikiaga hapa kwamba amempiga mtoto wa jirani, yule mtoto sasa hivi amerudishwa tena hospitali, imeonyesha kwamba kidonda bado kinamsumbua. Hii ndio tunaondoka naye.
Mm. Mm.
Mama alianza kulia, lakini pale akasema mama, ingekuwa labda ameiba vingine vingine vidogo vidogo hapa, ile kesi ni kubwa, tumeondoka naye, utakuja kumuona, ila akipona marehemu tutamrudisha.
Ndio.
Tokea 2003 pale mama wala hakuweza kuja kunidhamini wala mtu yoyote, kesi kawa ngumu. Polisi wakasema bwana, wakaleta taarifa nyingine ya kusikitisha kwamba yule uliyempiga ameshakufa kutokana na kidonda kile kwa miaka 20 tayari imemaliza.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndo kwa tuna mida kama hii kweli gerezani tunasikizaga redio inaitwa Kurunzi,
Ndio.
kwamba kuna mtumishi mmoja amekamatwa kwa kosa la uchochezi, anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile.
Mm. Ndio.
Tayari amefungwa miaka 3, inaonekana tayari ameshuka gerezani.
Naam. Ndio.
Kumbe kweli ameshuka, yuko kwenye, wamempeleka kwenye maselo mengine tofauti na ninalolala mimi.
Ndio.
Mimi huwa nalalaga kwenye selo ambalo ni nani, ni hospitali ya dispensary kama hiyo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunaposikiza hiyo taarifa tulikuwa watu hao wawili, yule anayehudumia wagonjwa nikiwemo na mimi mgonjwa ambaye sasa tayari ni mgonjwa lakini nimeshapata nafuu, ila wameniacha kule.
Ndio. Ndio.
Kesho yake asubuhi tunakunywa uji na watu wananyoshea kidole, si huyo, si huyo, si huyo, kila kuzunguka huko huyo huyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Huyu amekuwa vizuri tu kidogo hivi, amefanya kosa gani huyu?
Ndio. Eh.
Basi kumbe bahati nzuri jioni wakamleta wapi? Selo ninalolala mimi kutokana na ugonjwa ambao anao.
Ndio. Naam. Naam.
Basi wakaona tukimleta jioni huyu muda utakuwa umefanya nini, umeisha.
Ndio.
Mpeleke sasa hivi mchana akazoe mazingira ya na ya kule.
Ndio.
Ndio wakamleta saa 6.
Ndio.
Wakasema ehe, wewe paka la jiko kwa sasa mimi hapa paka la jiko.
Jina nani? Kaka la Jiko.
Kutokana tu wamemzoea vya kupita sasa si wa mle mle. Kwa hiyo kila jina akawa ananiita paka la jiko, madungu, yale ya kupikia maharage yale maugali, mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Majina mengi tu. Wamenizoea kama mtoto wao tu yule maskani.
Naam.
Wewe paka la jiko, wewe si unalala huko? Ndio baba.
Ndio.
Njoo. Unamuona huyu? Ndio. Huyu mtakuwa naye huyu. Sawa baba. Mwangalie vizuri. Watu wasimsumbue sumbue kumtembeza tembeza huko juu.
Ndio.
Sasa makazi yake yatakuwa huko. Haya, sawa. Pale basi jioni ndo tulivyoingia ndo tukaanza kusimuliana sasa. Jinsi mimi nilivyoingia na yeye jinsi tulivyomsikia kwenye redio kwamba ni wewe baba, akasema ni mimi.
Ndio. Ndio.
Mbona jinsi walivyotangaza na jinsi tunavyokuona tofauti? Akasema ndio ilivyo dunia hii.
Wakati mlipokuwa mkisimuliana, ninyi mlishawahi kuwa na taarifa zake kabla hamjasikiliza kwenye redio? Mlishawahi kumsikia?
Hawa.
Eh.
Hawa. Siku aliyofungwa ndo alitangaza.
Naam.
Oh, na mimi hapo nikamweleza jinsi nilivyoingia na mwaka nini, na mwingine naye akajitambulisha hivyo hivyo. Basi tukajenga kama familia moja. Tukaanza kuishi mule. Basi ikapita kama wiki.
Hii shati iliyoko navaa ndio
Hii ndo hii kingo.
Kunjua vizuri.
Hii ndo namba ambayo nilifungiwa kesi ya kwa jaji ya kuingilia hii hapa.
Ndio. Mwaka 2003 namba 464 2008.
Alafu jina la kufungwa Lakini wanaandika kwa kifupi ni BT.
BT. Okay.
Kwa kirefu inaita detainee, yani mzuiwa.
Mzuiwa.
Kwa lugha ya kitaalamu wanaita detainee.
Okay.
Lakini kwa lugha ya kwetu ni mzuiwa.
Mzuiwa. Kwa hiyo hii ni sare au ni shati tu?
Hii ni shati kutokana na kwamba nilipewa hii. Bwana jela mwenyewe aliona kwamba mbona haka kajamaa kana nidhamu, hakana dharau nini. Mbona kawa kanaangalia wenzake hawa maditeni wenzake. Kawa tofauti kama ni kiongozi fulani. Basi akanituma store kule wanapowekaga wale nguo za misaada ya makanisa kama wanapokuja kutuona, kachague nguo zinazoendana ziwe kama sare fulani. Nikaenda kuchagua, nikapeleka kwa fundi, akadesign kama hivi. Akanipa na mkanda, akasema maditeni wote watoto watakuwa chini yako. Kwa sababu nimekuona nidhamu yako nzuri. Nikasema sawa, nashukuru baba. Akasema nani kule MBARIKIWA ameendeleaje? Nikasema MBARIKIWA yupo tunaye. Akasema usisikie lolote, yule bwana asinyanyasike kwa mnyanyaso, maana nyinyi wafungwa mara mnaanza kusema sijui nini tabia kula deki, sema hapana baba, mbona mgonjwa? Mkono unamsumbua sana usiku. Akasema sawa. Baada ya hapo, baada ya wiki mbili sasa tumekaa sasa tunaweza tukajenga mengine. Nikamtokea nikasema, ndugu baba Mwakipesile, akasema wewe unasemaje kijana? Wewe Pakalajiko? Nikasema ndio. Nikasema hakuna mwaka ambao roho yangu inaruka kama furaha fulani hivi, lakini haujawahi moyo wangu kuruka namna hii toka ufike wewe.
Naam.
Huu ni mwaka ambao sioni kama kuna kitu gani kibaya mbele, lakini sioni, lakini unaruka kifuraha furaha tu. Maana kuna moyo ambao unarukaga kwamba kuna shari fulani, lakini mwaka huu unaruka kama furaha, yani ninaporudisha sasa pumzi ya kusema huu moyo kwa nini umeruka hivi? Najisikia furaha. Na tofauti katika miaka yote. Nikasema sasa mwanangu, nikuhakikishie sasa huu mwaka umalizi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kweli moyoni sasa
Mpaka la jiko.
Akasema huu mwaka umalizi. Ila na mimi naona kwa sababu kukaa hata kukaa nimekaa wa 20 huo baba. Mwaka wa 20 huo. Tulia. Unaamini? Huamini? Nikasema naamini, lakini bado. Bado. Kaendelea kukaa, kukaa, kukaa. Taratibu za msamaha zinaanza kuandaliwa sasa. Kwanza sema sasa siku zinasogea. Nikamwendea tena. Ya baba, yaani nafarijika, akasema mimi mwenyewe nikikuona utafarijika. Nafarijika sana.
Mpaka la jiko.
Kwa hiyo tukawa mboni zetu zimekutana, yani katika furaha fulani. Mimi nisipomuona anamtafuta. Mimi nikimuona namtafuta.
Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo tukawa tunaishi safi safi safi. Basi akitoka kwenye ibada huko, akitoka pale akaenda kwenye ibada kule nje kusalisha wale wengine sasa, achana na ibada zile za ndani kule tunamolala. Kuna sehemu nyingine wanaenda. Kutoka kule wa kwanza kumuuliza Pakalajiko yuko wapi? Yuko kwenye makazi yake tu huku. Hebu nendeni mkanitilie maji kwake. Asichote mtu mwingine. Mwambie Pakalajiko tu anipe. Basi mimi sina kuja kusema nimpe mtu nimwagize peleka kule. Wafungwa na wajua.
Ndio.
Mimi ukichota maji peleka baba, maji haya nimeleta. Anachukua mkate wake anakaa. Ile tu kale kanidhamu kadogo tu. Naona kwako kakawa kamempa picha fulani kwamba huyu mtoto usimwache. Huyu mtoto usimwache. Sasa tumeenda, tumeenda, tumeenda. Nikamtokea tena siku nyingine nikasema, baba, mimi bado, bado, yani bado. Yaani mwaka ni furaha. Nimekuambia unaamini, huamini? Naamini. Mwaka huu wa mwisho kukaa jela hii wewe. Sawa. Baada ya hapo siku imekaribia sasa kuandaa msamaha. Nikamwendea nikasema, baba, ofisini kule wanasumbua,
Ndio.
ila asilimia 70 zinaniambia kwamba Mbeya. Lakini kweli ipo siku alisema mimi jua la saa 11 mtaliona kwa nje.
Ndio.
Nikasema bado tuko kule kule kwa Farao.
Mm.
Saa hizi wewe tayari hata farasi nimeiweka mbele yako, unakuza
Haleluya.
Amen.
nenda Kanaani.
Amen.
Sema sawa baba.
Wale Tanzania
Lakini nikamweleza nikasema, huyu mbona kesi yake tu yenyewe mwenyewe imemshinda.
imemshinda.
Alafu anakuja kunipa moyo mimi.
Mimi hamna kitu.
Ndio.
Kwa kitu gani?
Eh.
Mm.
Ila kwa sababu anasema hivi, serikali haina dini,
Eh.
Ndio.
ila watu wake wana dini.
Naam.
Ngoja niangalie miujiza. Tarehe 7 ile tulivyorudi ndani sasa, akasema sasa tumekula, akasema kaka Lajiko umekula? Nikasema lakini leo umeniangusha leo. Hauko vizuri wewe. Sema hivyo hivyo baba. Jioni sasa akasali kama kawaida kidogo tu, akasali kidogo. Kumbe ameweka kiporo cha baadaye sasa. Kumbe bado linamuuma lile la mimi kushinda bila kulala.
Amen.
Ndio.
Mimi nikawa nasikiliza redio moja hivi, ilikuwa inahadithia stori za vita vya Kagera kule kipindi
Naam.
mara mpaka saa 7. Saa 7 na dakika 30 naiona. Na dakika 50 akaamuka, akakaa. Alipoanza kuomba pale, nikasema ameanza naye huyu. Kule tutakosa usingizi sasa, kitaanza kuomba huyu.
Mm.
Basi nikajifanya kama nimejifunika blanketi. Lakini kilichokuja kunivuta sasa kwamba aha, kumbe huyu ni baba wa kwangu kabisa, nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Oho.
Akasema hivi, Mwenyezi Mungu, huyu mtoto kijana kama ulivyomleta salama na
Akawa naomba.
Ndio.
umemtunza salama,
Naam.
Haleluya.
na serikali imeungana naye kumsaidia kwa kila jambo, na
Naam.
Mm.
sasa hivi muda umeisha, kwa nini sasa serikali isifanye mchakato wowote kupitia jina lako imsaidie akaungana na familia yake?
Haleluya.
Amen.
Nimesikia hivyo, kumbe ananisalia mimi huyu.
Ah, endelea. Endelea. Eh.
Basi mwache aendelee.
Eh.
Mm.
Mwache aendelee. Nikaona hapa sasa ameleta mambo mazuri kwangu. Basi nikawa namuelezea na nani, namfuatilia kila kipande cha sala yake anapoenda.
Maombi.
Mm.
Mwenyezi Mungu, kama umemtunza salama, hili jambo la kuwemo katika msamaha sio zito kwako.
Naam, ndio.
Amen.
Fanya na kubali na mkabidhi mkononi mwako, umeshafanya.
Haleluya. Oh.
Amen.
Anasubiri kuitwa tu.
Amen.
Hebu Mwenyezi Mungu msaidie kijana wa watu, hana makuu, hana sababu yoyote ya kubaki na sisi hapa, ameshajifunza vya kutosha.
Mm.
Akaongea maneno mengi yenye mwelekeo chanya kabisa kwamba baba, mimi tarehe 9 hiyo baki hapa.
Mm.
Basi nikajua kweli hapa huyu sio.
Mm.
Lakini aliomba kutoka saa 7 na dakika 50 mpaka hapa, yaani hakupumzika, alifululiza siku zote, anaamkaga saa 10 mpaka saa 11, saa 12 anasikiliza kurunzi.
Ndio. Ndio.
Lakini siku hiyo aliamka saa 7 na dakika 50, alifululiza maombi mpaka saa 12 kama kasoro moja mbili.
Ndio. Ndio. Mm.
Ndio akaona ni muda wa serikali inakuja kufungulia.
Kurunzi.
Ngoja nikanawe, kaendelea kusikiliza BBC. Basi nikaona Mungu, huu mwaka mimi sijawahi ona maajabu kama haya.
Naam. Mm.
Mchungaji
Mm.
ananiombea mimi kutoka, kwa nini asiniombee?
Mm. Mm.
Hivi Mungu, wewe ni Mungu wa namna gani?
Naam.
Nikajiuliza, nikaenda jikoni. Nikarudi tena, nikamwangalia, ila yeye hakuniona wala. Yeye akawa anasoma tu Biblia pale kitandani kwake.
Ndio. Naam.
Mimi nikajifanya nimetoka mlangoni kama hivi, napita hivi, nikasimama hivi. Nilivyoinama hivi, kumbe namwangalia.
Mm.
Ni nini?
Mm.
Nikamwangalia.
Naam.
Yeye hakuniona.
Ndio.
Nikatoka kimya kimya tena kutoka kwenye shughuli zangu.
Mm. Ndio.
Nilipofika kwenye shughuli zangu kule tena nikasimama pembeni tu, Kwenye kalo la maji nikawa na mtafakari. Hivi Mwakipesile, ni kitu gani kimemfanya mpaka hii kesi akapata mpaka akafungwa ile miaka 3 wakati roho yake haiendani kabisa na matendo aliyotenda ndani ya chumba hiki usiku wa leo?
Ndio.
Basi hebu ngoja niangalie. Tarehe 8 akarudia tena vile vile maombi yale yale na nukta zile zile.
Ndio.
Bado ananiombea mimi, bado ananililia mimi ili nisibaki jela.
Ndio.
Muda wangu tayari umeshaisha. Ndio tunaamkia tarehe 9 sasa. Anasema vipi? Bado. Nikasema nimeenda kule hospitali bado. Kama zimeongezeka tu 10% tu, kama 80 mnaniambia unaenda 20 unagoma. Nimekwambia achana na hayo mawazo kabisa. Achana kabisa.
Ndio.
Leo hii unaenda nyumbani.
Nyumbani.
Hatutalala na wewe humu. Wewe kazi yako umemaliza ya kutumikia hicho kifungo. Magereza wamekutunza salama salimini, na mimi nimekuona una afya iliyoje, hata sio hivi unaweza ukafanya kazi
Ndio.
Na kitambi je?
vizuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo niwapongeze magereza waliokulea, wakitaka huu mwaka ndio basi, hebu nenda kafurahi kwenye shughuli zako, akajifunza yeye mwenyewe, nenda kwenye shughuli zako.
Ndio.
Tarehe 9 sasa imekuja ndio fainali. Akasema Pakalajiko, akasema baba, furahi furahi nini furahi? Nikasema hapana. Haya, kanichukulia maji basi. Kaenda kuchukua maji nikampatia. Nikaondoka zangu. Tena nikaja. Nikaondoka zangu tena nikaja. Nikaona mbona misamaha yote inasomaga saa 5, saa 6, saa 7, mbona mpaka saa 8 msamaha bado? Msamaha upo kweli leo huu? Hamna msamaha leo. Saa 11 bwana jela ameitisha kikao, wafungwa wote, mahabusu, wazuiwa, njoni hapa.
Ndio.
Sasa sikilizeni. Msamaha huu unawahusu watu wawili walifungwa kunyongwa. Mheshimiwa Rais anasema waende maisha, wamepunguziwa adhabu kutoka kunyongwa wanaenda maisha.
Nyumbani.
Msamaha huu mwingine huu na wenyewe una majina mawili.
Ndio.
Hawa kama watabaki humu sielewi, kama wataenda kwao sielewi, ila nawasoma hawa majina.
Ndio.
Jina la kwanza tu, la kwanza
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
vile vile alivyoongea yeye Mbarikiwa Mwakipesile, Amon Abdalla Mwakagile Mwampeta, Mwampeta, Mwampeta,
Ndio. Ndio. Ndio.
kuanzia leo uko huru. Kabla hajasoma lile la mwingine wa pili, mimi nikaanguka kwanza chini, huku machozi yananibubujika nalia.
Ndio.
Wenzangu wakidhani kwamba labda kwa sababu amezoea jela anataka akae humu humu, hataki kwenda nje. Kumbe ni furaha.
Hey.
Nilivyoona kwamba hii furaha kuna mtu ameifanya hii furaha.
Ndio.
Haleluya.
Ndio yeye hakuja pale kwenye mkutano wa Mwakipesile. Alisimama kwa mbali, alafu akaingia sasa mle ndani na mamlaka.
Ndio.
Nikafika tu mle ndani, huu kwenye miguu yake. Baba, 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 wewe huna kesi, ila kuna watu ambao walikaa humu
Amen. Amen. Baba. Baba.
Ndio.
walikuwa hawana njia nyingine ya mlango ifunguke.
Naam.
Sasa umekuja baba, wewe ndio umefungua ile komeo.
Haleluya. Amen.
Akasema mwanangu, tulia. Cha kumshukuru Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yake ambayo tulikuwa tunaitegemea.
Ndio.
Mambo mengine tunamwachia Mungu.
Haleluya.
Nenda salama nyumbani kama ulivyoishi na sisi, nako huko ukaishi vizuri na wenzio.
Vizuri.
Mengine ya kitoto yale yameshapita, Bwana ameshafanya jambo.
Mm. Ndio.
Magereza kadri walivyokulea, kazingatie malezi yao,
Mm.
Haleluya.
katulie huko nyumbani.
Haleluya.
Amen.
Hivi sasa nasema hivi, nenda nyumbani, kazi ya Mungu, kazi ya magereza ameshaifanya, hakuna haja ya kubaki na sisi hapa gerezani, tuondoke.
Mm. Amen. Amen.
Nikatulia kwanza, nikashangaa,
Mm.
hivi kweli mimi naenda nyumbani?
Kweli kabisa, jua la saa 11.
Eh.
Kweli nitaliona jua la saa 11 na mpaka linazama?
Naam. Eh.
Nikamwangalia kutoka juu kutoka juu. Kwanza akasema njoo sasa, piga magoti hapa.
Haleluya.
Amen.
Nikapiga magoti, akaniombea safari njema.
Mm.
Vijana kama ulivyonionyesha mimi humu ndani gerezani, na huko nje kawaonyeshe wengine.
Ndio. Amen. Amen.
Nenda pale kwa mama yako pale, akaandika barua, nenda pale kwa mama yako, hizi nguo za jela tupa huko, akakupe nguo nyingine na kiatu ndio uvae uende kwenu.
Amen. Mm. Mm.
Kufika njiani ndo mambo yakaharibika, mwanza jela akasema wewe umekaa sana wewe, twende nikakuweke nane nane pale nikusindikize uende kwenu.
Mm.
Kwa hiyo safari ya kuja huku haikufanya nini?
Kuwepo.
Haikuwepo.
Ndio.
Mimi ni nyumbani moja kwa moja.
Naam.
Kitendo cha kusema tena kesho sasa ni kukicha, nikisalimia salimia pale ndugu nini, nije huku nina mawazo mengine.
Mm. Ndio.
Ndio hayo napanga kwenda wapi?
Shinyanga.
Shinyanga kubatizwa.
Mm. Mm.
Nikatumia ile 7,000, nyingine nikapata kama elfu kumi na ngapi? 12,000.
Ndio.
Nyingine alinipa Lawena Nsonda kule Chunya.
Chuma.
Na Lawena Nsonda hakujua kama mimi naenda wapi? Shinyanga. Mimi
Hapo Lawena alikupea wapi?
nikaenda kwake moja kwa napitia kile kicheti cha nani.
Ina maana ulitoka Kyela ukawa unaenda Shinyanga, sasa unapitia hiyo.
Nimeenda Chunya.
Umeenda Chunya.
Nikaongeza nauli wapi? Kwa Lawena Nsonda.
Ndio.
Ili ikamilike nauli ya kwenda Shinyanga.
Lawena Nsonda mlikuwa mnafahamiana?
Ni ndugu yako?
Wapi? Hivi hivi anakujaga tu gerezani mule kutoa misaada nini, nguo, sabuni.
Okay.
Ndio nikamjua, nikajua pale siwezi nikakosa nini nauli ya kwenda
Ndio. Mm.
Lakini mimi nina swali.
nyumbani.
Ulipofika nyumbani ukawakuta wazazi wako na ndugu zako, ukafurahi na wazazi wako?
Kwanza pale swala tu lile la kufika usiku pale. Lile nilipofika tu pale usiku.
Mm.
Nilipo stendi pale.
Ndio.
Kwa kweli nikakuta mji umebadilika, sio mji ambao nimeuachaga miaka
Ni miaka
Miaka
20.
20 baba.
20 iliyopita, ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuuliza wanaopita.
Mm.
Nipo pale stendi nimesimama hivi. Hao bwana vipi? Safi. Halo, kwa Juma Mwakagile ni wapi? Hatumjui. Akapita.
Hiyo ni Kyela mjini au
Hapa hapa njia panda boda Kyela.
njia panda boda? Okay.
Ya Kyela. Akapita wa pili tena. Vipi bwana? Naomba msaada bwana. Juma Mwakagile anapatikanika wapi? Juma Mwakagile. Kumbe bwana watu wale nao wauliza hawakuwepo kipindi hicho.
Ndio.
Yeah, miaka 20.
Ni wageni.
Naam.
Na wengi wao wanapiga tu boda boda pale.
Mm.
Basi nilivyoona kwamba bwana kila mtu namuuliza anasema simjui.
Mm.
Akapita wa pili. Labda nimuulize mwingine ndugu yangu. Oya. Nani Yusufu Mwakagile? Mnamjua? Anakaa wapi?
Mm. Ndio.
Hilo jina geni kwetu.
Ndio.
Kaondoka. Akapita mwingine kumuita akasema, bwana ni usiku sana bwana unatusumbua. Akaondoka.
Ilikuwa ni saa ngapi hiyo?
Inaenda saa 6 sasa.
Sasa.
Nilifika kama saa 6 kasoro hivi.
Naam.
Aliondoka siku hiyo hiyo.
Basi wazo likaja, hapa nitasimama kwa muda mrefu. Nitumie atakayepita hapa nitamuuliza bwana balozi wa mtaa anakaa wapi?
Naam, naam.
Naam.
Alipopita tu yule. Oya oya. Vipi? Umetokea wapi? Samahani bwana, nina matatizo makubwa makubwa kidogo, lakini naomba nisikilize bwana kidogo. Unasemaje? Nauliza balozi wa mtaa huu anapatikanika wapi?
Ndio.
Akasema zunguka hii nyumba, nenda hivi. Nyumba ya utakuta taa mbili. Moja iko kwenye ukuta, moja iko mlangoni pale pale ndo ya balozi. Kwenda pale.
Ndio.
Kufungua tu balozi.
Wa kwanza kunifahamu mimi, wewe umetoroka gerezani?
Naam. Alishawahi kuja kukutembelea gerezani?
Hawa.
Anakumbuka sura.
Sura ilikuwa inakumbuka.
Sasa wewe umetoroka gerezani?
Akasema balozi hakubadilishwa, aliyemwacha kipindi kile
Yule yule, ila yeye ndo amezeeka, ndo maana ni mimi nimemsahau.
Aha. Ndio.
Tayari na mvi nini?
Naam.
Umetoroka gerezani?
Mm.
Hapana baba. Kwa nini? Umetoka tokeje? Umetoka tu kwa msamaha wa rais. Wauaji wana msamaha wa rais.
Mm.
Lini ulisikia?
Mm.
Baba ndio hivyo, wewe acha mambo.
Mm.
Sema umetoroka, wasije ukanisomba na mimi. Alafu bado ufike mlivida kama hivi.
Naam.
Magari baba na msamaha umechelewa kusomwa.
Mm.
Magari baba kae ndani hapa ujue.
Ndio.
Mimi nashangaa wewe wauaji wana msamaha lini?
Mm.
Wana msamaha gani wauaji? Akamwambia baba ndio hivyo, mkono wa Mungu umepita, umetoka.
Ndio. Mm.
Oh, baba lakini nyumbani ni wapi? Na nyumbani wapo. Wapo kwani kupo kule. Mama yupo sasa. Kidogo akasita. Akasema mama, twende, si unataka nyumbani twende nikusindikize.
Ndio.
Kunisindikiza. Kufika pale nyumbani, hodi hodi hodi, watu hawaitiki. Hodi watu hawaitiki.
Mm.
Nikasema mbona hawapo?
Ndio.
Mama kimya. Akasema wewe, hao wapo humo ndani wamelala. Akaingia yeye mwenyewe. Akasukuma mlango. Kuingia yeye, kuta watu wamelala.
Mm.
Wapi? Wamekunywa pombe.
Eh.
Yaani hawaelewi kitu.
Ndio.
Nyie. Mtoto amekuja.
Mm. Eh.
Hatuna mtoto sisi. Mtoto amelala.
Eh.
hapo akiwepo na mama yako au?
Sasa nilivyoangalia pembeni hivi kuangalia chumbani, nikaita mama, nikafunua kama pazia fulani.
Mm. Ndio.
Mama, sasa twende twende twende, njoo njoo, twende kalale kwanza. Twende. Hapa nikagundua kitu hapa. Kumbe mama hayupo hapa.
Eh. Naam.
Twende kalale kwanza. Kaenda kwa balozi, kanitandikia nikalala.
Mm.
Akasema tutaongea kesho.
Mm.
Asubuhi kumekucha, mimi bado moyo uko wapi? Kwa mama.
Kwa mama.
Bwana mama nilimwacha alafu balozi kama anakwepa kwepa kitu hapa.
Ndio.
Serikali makati.
Fika kule. Hodi. Ndio wanaanza kushtuka wale. Wewe umekuja lini? Mimi si nimekuja usiku hapa, balozi anawaamsha, balozi hamuitiki.
Eh.
Mnasema hamna dogo nyumba. Si unajua tena na jana tulikuwa nyingi, tulikuwa nyingi, tulikuwa nyingi.
Mm.
Mama yuko hapa. Swala mama dogo, swala mama. Anyway, mama ametangulia mbele yake. Oi, ametangulia mbele yake.
Mm.
Mbona mji sasa sio hapa tu nilipoacha hii nyumba. Wewe si swala si umetoka? Mambo mengine utayajuaga tu.
Ndio.
Sasa nyumba yenyewe sio nyumba. Kaka kibanda tu, yani kachafu.
Mm.
Minyasi, yani wanaingia tu kutoka kwenye mabombe yao, wanaingia tu.
Eh.
Wanaingia tu. Bora na nyoka anaweza kafagilia mkia wake akawa. We, kwa chafu, najua kwa chafu.
Bora nyoka.
Eh.
Bora nyoka.
Nakuta nikaangalia makaburi, niliacha kaburi mbili.
Moja. Mbili.
La kaka mkubwa na la baba.
Mm.
Kuta kaburi ziko tatu. Ndio kaburi la mama. Basi niliangalia pale kwenye makaburi majani mengi. Nikaangalia jembe hamna, fyekeo hamna, panga hamna.
Mm.
Kila kitu cha kutendea kazi pale hamna. Fagio wenyewe hamna.
Mm.
Nikaenda kwa jirani. Ilibidi nirudi wapi tena kwa balozi.
Ndio.
Baba, hebu niazime nani kwa kijembe ni kwetu pale makaburi sasa kidogo angalau.
Eti basi basi.
Mm.
Sasa labda wewe umekuja labda sijui ndio hivyo, yani baba zako pale wako kwenye manyasi tu, wamelala kwenye manyasi.
Ndio.
Nikakwetwa kwetwa pale, nikakwetwa kwetwa. Basi ndio akaanza kuniambia, bwana sasa sikiliza. Hapa misiba yote wakifa wajukuu wa mama yako hapa, mama mwenyewe kilio hatukulia. Kwa hiyo ilivyokuja hivi tunaanzisha kilio kwa sababu mila zetu za Wanyakyusa, mtu akiwa kwenye matatizo alafu mtu anakufa huwa tunafukuza kilio.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi ni kuambia tu watu tuanze prosesi za nini?
Na misiba.
Za vilio. Oh, haya.
Na kwa wakati ukiwa jela misiba yote walikuwa hawalii.
Mtu akiwa jela alafu ikatokea mtu amekufa pale, huwa Wanazika tu basi, wanawaambia watu jamani, tuko kwenye matatizo mengine, kwa hiyo hakuna kilio.
Okay.
Kwa hiyo ndio wakafanya hivyo.
Ndio.
Lakini mimi wazo langu kutokana na kwamba tena mpendo wangu mama hayupo, na jinsi ninavyowaangalia wameniuzi mji wenyewe, wamekatakata ovyo, wameuza uza vipande vipande huko, kwamba hapa hakuna ndugu hapa.
Mm. Ndio.
Niende wapi? Shinyanga nikapata ubatizo, niendelee na maisha yangu.
Shinyanga.
Ndipo pale zikaanza process. Hapa niliondoka Jumatano hapa Mbeya, nikaenda kulala Chunya kwa Lawena.
Ndio. Naam. Mm.
Lawena naye akuilaza ndani mwake.
Ndio.
Nako nikaenda kulala kwa balozi. Aliponipa ile 5,000 nikaenda kulala nako kwa balozi.
Ndio.
Asubuhi nikamuonyesha tena kondakta na nani yule na dereva kicheti kile kile cha kuachiliwa huru.
Ndio.
Ah, kumbe ulitoka gerezani eh?
Naam.
Sasa unafikiri tutakubeba bure wewe mpaka Shinyanga? Unafikiri ni shilingi ngapi? Kasome pale nani nauli za nani za magari. Kwenda kusoma pale Tabora 60,000, Shinyanga 48,000.
Ndio.
Unazo hizo? Sema sina, nisaidie jamani, nisaidie. Tukifika huko unaanza kujipiga piga. Chukueni hii 12,000. Ah, wewe bwana wewe, sitanie wewe.
Mm.
Sitanie kabisa sasa.
Ndio.
Hebu pita hivi. Nimeshikilia tu ile 12,000. Naangalia lingine tena nikaenda kwa kumuonyesha tena konda vile vile.
Naam.
Ah, bwana, kwa sababu na mimi yamewahi nikuta. Lakini hii ni kesi, hizi ni biashara za watu hizi. Mabosi watatufanyaje sisi tukipokea hela ndogo kama hii? Sasa sikiliza. Panda. Likitokea lolote njiani sitakuacha.
Mm.
Haya, nikapanda. Safari ikaanza. Mpaka Tabora mjini. Tabora mjini tukashindwa kufika Shinyanga, tukalala pale.
Ndio. Ndio.
Sasa tiketi sasa sina. Na hela imeshaenda, tiketi sina.
Mm. Ndio.
Hela imeshaenda.
Mm.
Umeniacha pale Shinyanga, nani Tabora.
Tabora.
Nasubiri sasa gari la asubuhi nionyeshe tiketi kwamba hata kama hela imechukuliwa kule, lakini ukionyesha tiketi tu unaondoka.
Ndio.
Anakagua tiketi, mimi naonyesha kile kile cheti cha ufungwa.
Mm.
Ndio nini wewe? Uko huru sasa, uko huru kwa kupanda humu kwenye mabasi ya watu.
Naam.
Mimi namwangalia. Bwana, unaonyesha cha nini? Uko huru hapa, nimesoma umeachiliwa na msamaha wa rais tarehe 9.
Mm.
Sasa tarehe 9 ndio iko kwenye mabasi ya watu, basi za watu.
Eh.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Shinyanga tu, Shinyanga.
Eh.
Shinyanga nakujua? Sikujui. Kaniangalia katoka na mimi chini mpaka juu. Kaenda kwa mwenzie, kaongea naye. Kabebe tu kameshafika, si yako tu. Kabebe. Haya. Nikaingia Shinyanga, nimeshafika.
Kwa ulifika mpaka Shinyanga.
Haya, nimefika pale, nikaanza kujitambulisha. Na wenyewe nikaonyesha tena cheti.
Eh.
Aha, bwana sasa sikiliza. Nimekuja kuiona hii kwaya na watu wake na Waadventista wote. Kwa hiyo unataka kubatizwa. Aha. Mungu Bwana mwacha aitwe Mungu.
Eh.
Yaani wako kwenye process tu kabisa za kusema sasa huyu lazima afanye nini?
Abatizwe.
Abatizwe. Inakuja taarifa. Kati ya muumini mmoja pale mama mkwe wake anafanya nini? Anaumwa.
Ndio.
Inabidi waache tena maongezi yale, wakimbie wapi? Hospitalini kumuona.
Hospitalini. Ndio.
Akapata dharura. Bwana sasa Mwakagile fanya sikiliza. Hapa tumepata dharura ya mwenzetu. Mama mkwe wake anafanya nini?
Naumwa.
Anaumwa.
Ndio.
Tunaenda huko kesho.
Naam.
Ila hela ya kula nini tutakupa. Tutakuwekea nini guest kule, tutakupangia. Sawa sawa. Kesho tunaamka tena. Inakuja ripoti.
Ndio.
Yule mama ameshakufa.
Eh.
Mwingine tena wa muumini mwingine mke wake sijui nini amekufa.
Amekufa.
Huyu mama inabidi apelekwe Kahama.
Mm.
Mwingine Simiyu.
Mm.
Gari liko hii moja.
Ndio.
Watu wakagawanyika pale. Wengine wanaenda huko, wengine huko. Wakaniacha mimi. Niko peke yangu.
Uko peke yako.
Sijui nile wapi, nilale wapi.
Eh.
Wakaniacha pale.
Ndio.
Hii kweli kweli ndio nilichojia mimi huku.
Mm.
Baadaye mzee yule wa kanisa akarudi tena kwenye process.
Ndio.
Ndio nikampigia baba, nimeachwa hapa.
Eh.
Ndio mwanangu, lazima uache tu. Tuko kwenye heka heka.
Mm.
Sasa mwanangu,
Mm.
Lazima.
sikiza mwanangu.
Naam.
Mimi hapa naona kitu cha kufanya, tupitishe tena mchango wa kukurudisha Alafu tukuandikie na nani?
Ndio.
Kibarua chenyewe. Wewe sikiliza kwanza story.
Naam.
Nasikiliza baba.
Tukuandikie barua kwamba huyu bwana alikuja kubatizwa huko, lakini moja mbili tatu imejitokeza hapa katikati.
Eh.
Kwa hiyo tunamrudisha huko Mbeya aje batizwe huko
Mm.
kwa kupitia cheti hiki na nani, tiketi ya Shinyanga, labda mnasema hii ndio walionilipia wana kanisa la Waadventista, ndio walionilipia hii.
Naam. Fiko Investment. Pamoja.
Ndio ya Shinyanga.
Tiketi ya kutoka Shinyanga 65,000.
Na wanalipiwa na Waadventista.
Eh.
Kwamba niende kubatizwa wapi?
Mbeya.
Mbeya. Kanisa lolote lile niingie.
Ndio. Mm.
Sasa ndo nimefika leo asubuhi sasa. Asubuhi leo. Ila kwa mama nimesema sijui niliharibikiwa wapi gari huko, nimemdanganya mama zamani.
Mbeya.
Mungu naye shetani naye alituinua.
Eh.
Shetani naye alituinua.
Ndio.
Kumbe nilikuwa Shinyanga nataka kutoroka kwa baba huko niende wapi? Waadventista.
Mm.
Tumefika pale nane nane asubuhi. Mimi na kamkoba kangu kale kafungashio. Niko zangu chwa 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 chwa. Naenda Mbeya mjini wa Adventista.
Mm.
Natafuta Mbeya mjini ndio nataka niende sasa nikajieleze nibatize.
Ndio.
Kufika maeneo fulani hapa wanaita Sai.
Ndio.
Sai au kwa Mbilinyi,
Ndio. Mbilinyi.
Roho ikashtuka. Wewe unaenda wapi?
Wapi?
Mm.
Wewe si ulisema MBARIKIWA alisema nenda kwa mama. Huku naenda wapi? Kwa hiyo pale roho ikaja tena ya nguvu tena. Hebu piga simu. Nikampa jamaa fulani simu, bwana hebu nipigie hii simu. Mimi sielewi kwamba MBARIKIWA ndo wapi, nipo tu.
Ndio.
Hebu nipigie simu. Akasema bwana hivi simu inaita lakini haiko nini?
Haipokelewi.
Haipokelewi. Kwa hiyo tutafanyeje? Nikasema jamani, mbona roho ina sita sita sana kuondoka hapa? Nani anapofahamu kwa MBARIKIWA yule ambaye yuko jela? Kuna jambo fulani nataka niende kwa mama huyo mke wake, niende kule. Sasa tunakufahamu. Eti bwana unakufahamu? Anamuuliza naye mwingine. MBARIKIWA. MBARIKIWA. Yule mwimbaji yule. Hapo kuna msalaba mwekundu hapo. Kule hivi utapita hivi utapita hivi pale kuna unaona tu msalaba mwekundu juu.
Ndio.
Basi mimi nikafurahi nikasema tayari. Kama tu ndo msalaba huo. Na yeye sio Muislamu. Yeye ni Mkristo. Na huo msalaba unaosema ndio huo. Panda huko. Panda nani atalipa nauli? Nikamwambia tumkuta tukakuta huko. Twende. Tukapanda bajaji hapo tukaanza kutembea huko huko. Kumbe ni usawa huu bwana. Nikashangaa tena ni usawa huu. Kumbe ningenyoka tu moja kwa moja ningejua, ningenyoka tu hata mimi mwenyewe. Maana usawa ule roho imeshtukia pale pale.
Mm.
Ndio ule ya kunyoka tu kuja hata kwa mguu.
Ndio.
Nashangaa tunaenda mule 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 mule. Kwanza kufikiria mbona pale niliponishtukia ile roho ndo pale pale. Kwa nini wakati mimi nilikuwa safari ya kwenda Mbeya mjini kwenye Waadventista?
Mm. Ndio.
Kwa nini nilikuwa nani? Nikaja kukumbuka, mimi na maana niona.
Ndio.
Mimi niona
Yona wewe.
Mimi niona kabisa. Kwa sababu baba alisisitiza kabisa, nenda kwa mama.
Ndio. Naam.
Usiende kokote, nenda kwa mama.
Ndio.
Alafu mimi napuuzia, naanza kuhangaika eti nende Waadventista. Angalia. Kule amezuia nani? Ubatizo, sijabatizwa. Huku tena naishia njiani, moyo unalipuka.
Meli iliyumba kwa Yona.
Moyo unalipuka. Wewe umetumwa kwa Mwakipesile.
Naam.
Unaenda Mbeya mjini kufanya nini? Kweli. Ndio nafika hapa. Yule naye wa bajaji akasema, kumbe unaishia. Basi ukimalizana naye utaniletea nauli pale pale kijiweni. Nikasema sawa.
Mm.
Unaweza ukaingia humo, ndio akawa anatoka mfanya usafi.
Tumisha Mosi.
Yupi? Sio. Yupo mwingine.
Mhubiri. Mhubiri.
Yupo mwingine. Yule pale. Yule pale.
Naam.
Akawa anatoka mfanya usafi pale, pale baba.
Eh, je.
Nikasema safi. Sasa nikaangalia na mavazi nikasema haya ndio mavazi ya MBARIKIWA. Ndio hapa.
Yale.
Naam.
Mbona anakuja na baga haya?
Eh.
Ndio hapa. Baba samahani.
Kiwa akasema nina shida na mama. Akasema mama kidogo hali yake inamsumbua sumbua, ila tutakutafuta. Simama kwanza hapa. Nikasimama pale nje, akaingia. Kuingia akaja anajibu, bwana unaweza kuingia, ila mama bado hali yake sio nzuri kwa mida kama hii. Kwa hiyo wewe ingia tu kaa. Ndio nikaingia nikakaa pale, nikaa nasubiria prosesi zingine ziendelee.
Ndio.
Baada ya muda kidogo ndo akaingia mwingine huyu nani? Amosi. Akaingia Amosi huyu Amenikuta hapo, akanisalimia, akaongezeka mwingine, akaongezeka mwingine.
Yule pale.
Nikaona ni hapa hapa. Hapa ni nyumbani sana hapo. Ni hapa hapa. Basi. Haya pale nimekaa sasa nasubiria sasa kwamba sasa finali ndio imekaribia sasa. Ndio hapa. Nilivyofanya hivyo, kwa hiyo nikaona hakuna jambo tena la kusubiri mimi zaidi ya kujieleza tu kwamba mimi ndio yule mzee Mbarikiwa alisemaga nenda pale nyumbani kapokelewe na mama, fanya prosesi zote, kaa na amani pale.
Haleluya.
Yaani kile kinachoendelea pale kitakusumbua tu mwanzo, ila pale pataonekana kwamba ni nyumbani kwako na ni watu unaponiona mimi Mbarikiwa ndio utakao waona pale nyumbani kwako.
Haleluya.
Na ni mule mule
Amen.
alivyoniambia. Kile ninachokiona hapa ndio kile kile. Kwa hiyo jamani, nataka kusema tu Roho wa Mungu, Roho wa Mungu amenibembeleza, amenibembeleza. Endapo nitafanya paulo mimi mbele yenu hii tarehe ngapi ile pale?
21.
21. Leo hii nimekuwa sio mtoto wa Mbarikiwa peke yake. Nimekuwa mtoto wenu tarehe 21 mwezi wa 12 2003 kutokana 2023.
23. Na 23.
Moja kwa moja. Sijui na prosesi zinaendelea za ubatizo juu yangu, nipo live.
Amen.
Chochote kinachoendelea kuhusu Mwenyezi Mungu juu yangu nipo live. Hapo hapo amenishtua. Usawa huu hapa kwambie. Unaenda wapi? Sasa unataka usikie nini? Unataka usikie nini? Wakati sauti ya Mungu inakwambia. Kwa hiyo sio kwamba ni mimi labda kwa ujanja wangu nimefika hapa. Ila yule kazi ninayoifanya hapa ndio inayofanya kazi na kule ndani. Imesikika kule kwamba sasa mtoto wenu huyo, tunda lenu hilo lipokeeni, na mimi najikabidhi mikononi mwenu nikiamini sawa sawa na kile Mwenyezi Mungu anachoeleza. Atakaye amini na kubatizwa atakuwa pamoja nanyi. Na mimi leo nakuwa pamoja nanyi katika nyumba hii ambaye muasisi wake ingawa hatumuoni, ila kiroho bado tunamuona. Kiroho bado yuko na sisi na anataka tena aendelee kuvuna wengine kule.
Sana.
Maana wapo. Maana ndio kazi yake. Yule hana kesi. Naongea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hana.
Mbele ya madhabahu.
Hana.
Yule hana kesi. Ila alichojia kile pamoja na kunitoa mimi na wengine wanaolia kama mimi. Atakayeamini atafaidika kupitia mtu yule. Mfungwa yoyote, mahabusu yoyote, hata kama bwana jela, maafisa wa magereza ya Rwanda wanasikia, mfungwa, mahabusu au kondemu yoyote atakaye dharau ile nafsi ile, ile nafsi na mambo makuu, huu upako ulioko hapa kwenye hapa samani kwa jina sijui nyumba inaitwa
Kabisa.
Nyumbani kwa Mbarikiwa.
Sema ni nyumba tu ya Mbarikiwa.
Nani? Yani mzee
Kanisa. Kikosi kazi cha Injili.
kikosi kazi. Yaani kikosi kazi cha Injili sio kikosi kazi tu, jeshi kuu
Ah.
Amen.
la Injili.
Amen.
Maana limenirudisha mimi, nilikuwa bizo, najua bizo.
Kumbe sio kikosi kazi.
Na kalamu kangu. Nimeandika. Kabisa kabisa. Wewe unaenda wapi? Baba alikwambia kichwa chini. Ndio nikaona bora bora nikakusingizia. Hiyo jamani, hiyo ni sauti kuu kutoka kanisa kikosi kazi cha Injili.
Amen.
Sina budi mimi tena Pingamizi. Mimi ni wenu, nifanyeni polisi zozote zile, ni kundi la Mbarikiwa kuanzia leo. Tena sitakengeuka, ila ni siasa. Mwanadamu bwana ana mapungufu, lakini naomba tuombeane.
Mm.
Eh, ni kweli.
Amen.
Tuombeane maana kujisifia Bwana ni rahisi, ila kutekeleza ni kazi.
Eh.
Lakini katika
Mm.
Ya kweli.
yale yaliyotokea leo sitaki yajirudie tena.
Amen.
Hii sauti niliyosikia ni ya msingi kwangu na imenitoa mbali na imenibembeleza sana.
Mm.
Kwa nini mimi siitikie? Kuitikia kunako jamani, ni jembe kushika jembe kulima.
Hapana.
Kusema baba amen, naenda. Na tunaanza kusita sita. Tunaanza kuhangaika. Wakati kitu kimejieleza wazi.
Mm.
Kitu kimejieleza wazi.
Amen. Sasa kwa sababu muda wetu pia umeenda, tungetamani kusikia labda sisi kama watoto Mbarikiwa, kwa sababu wana sehemu kubwa tuko hapa na wengine kama unavyoona hivyo mtandaoni hapo wako maeneo mbalimbali. Wangetamani kusikia baba yao kule aliko anaendeleaje na upande wa ibada na Mungu, yeye ana mtazamo gani hata sasa kwanza.
Kwa upande wa ibada kidogo alijaribu kumyumbisha yumbisha kidogo, lakini nguvu aliyo nayo au nguvu iliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuingia ndani ya Mbarikiwa
Mm. Eh.
sio tena ya kusema kulabudisha au ya kuwa na mashaka, bila kusema sijui ashuka kaombe kule, bibi sijui akafanye nini, wao tu tena wakamuita bwana, unaabudu, endelea na kazi yako.
Eh. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Akawa anaendelea mpaka sasa hivi nimemwacha anaendelea, ana afya nzuri.
Ndio. Mm. Mm.
Magereza wanamuona kama mtoto wao, magereza wanamuona tu kama ni mtu wa kawaida, sio yule ambaye wanafikiria kwamba labda kawa na utisho fulani.
Mm. Ndio.
Lakini utisho unaoona mzee Mwakipesile ni ule utisho tu wa Roho Mtakatifu, ndio uliojaa mule.
Eh. Amen. Ndio.
Sio kwamba anawaza kingine zaidi ya hapo.
Eh.
Yeye ni kueneza injili tu na aendelee.
Eh. Mm.
Mule
Mm.
kuna watu wanahitaji sana kutoka nje au kusikia maandiko matakatifu yanasemaje, lakini kinywa cha Mbarikiwa kiache kiitwe Mbarikiwa, itwe Mbarikiwa.
Ndio. Mm. Ndio. Amen.
Unaongea
Kwa hiyo yani kusio na shaka na yeye hakuna pingamizi lolote.
Ndio. Ndio.
Alisema ni Mathayo ngapi alisema? Hata nje mtafanyeje?
Takanyaga.
Mtakanyaga.
Ndio.
Lakini magereza sio kwamba ni nje.
Mm.
Hapa. Yale ni sehemu tu. Mtu ukijitambua kama Mbarikiwa, ukijitambua kama kweli wewe ni mfungwa, umeenda kwa kitu fulani, fuata lililokuleta, hudumia watu wengine kama ninavyofanya, kama nilivyofanya. Ila wale ambao wanadharau kile kinywa au wanaendelea tena kufanya yale waliofanya kule nje, wanataka tena kuyaendeleza mle ndani, hiyo inanikera sana.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Ndio sasa amefika sasa.
Na vipi kuhusu afya yake, ana changamoto yoyote labda?
Afya Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ndio.
Kutokana na kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, ye haangalii ule mkono. Ingawa kwa wengine sisi ingekuwa ndo mimi hapa ule mkono unanisumbua, basi vidonda vya tumbo vingeongezeka mara 8.
Eh.
Diclopa, lakini mwenyewe vile Diclopa hataki, Panado hataki, yeye ni maji, labda na ugali ndizi, basi.
Eh. Ndio. Mm. Mm. Na chakula je?
Chakula anakula.
Mm.
Anakula vizuri.
Mm.
Kula. Anakula. Ila kuna muda wakati anafika fika,
Ndio.
alikuwa anasema kutoka alikotoka amefunga.
Ndio. Mm.
Basi akachukua muda, akachukua wiki 4 bila kula.
Mm.
Lakini akaja kuona, mbona pakala jiko linabugia sana?
Mm.
Alafu limekaa sana. Kwa nini siwe na mawazo kuliko mimi? Ndipo pale akaniambia wazi, akasema, nimeipenda hiyo pakala jiko. Hebu na mimi nipe leo chakula. Nikasema safi sana mzee. Na mimi ndio nilikuwa nataka hiyo.
Mm.
Inaisha tu mzee haya mambo. Inaisha. Tukachukua chakula, tukatenga pale, tukala naye vizuri. Ingawa ilikuwa ni mara ya kwanza, akasema, mimi sio sana.
Mm.
Sababu sijaenda muda mrefu, nikamwambia kweli, lakini tayari ameonyesha nia ya kufanya nini?
Ndio.
Ya kula. Basi kesho yake tukashiriki. Basi akasema mimi ninapokula sana wewe Pakalajiko, ndio na mimi natamani haya mazingira kwamba kumbe ukiwa na mawazo sana chakula nacho wenyewe hakifanyi nini? Hakipandi. Kwa hiyo kwa jinsi Pakalajiko ninavyokuona wewe unafikia tu, na mimi napata morali ya kufanya nini? Kwa hiyo kwa msaada huo akawa na kula mpaka sasa nimemwacha anakula. Hata kama njaa imemuuma, njaa imeniuma. Leo nimetamani ugali, tunaenda kumchukulia ugali kule, tunamletea. Dagaa kama zipo anachukua, anatafuna tafuna. Lakini sio mlaji tu vile kwamba kama wajerajera kama sisi.
Hiyo sio mradi.
Hiyo sio mlaji. Hata dagaa tu paketi moja ile anatafuna kidogo kidogo, labda anaweza kala siku 3. Sasa mimi ukinipa paketi ile moja. Kwa hiyo huku mwenyewe tumwachie yeye, yale mazingira yale yasimtishe sana. Kwanza ni miaka 3 hamna kifungo pale. Kwanza mpaka sasa hivi tunavyoongea wamechukua mwaka wao mmoja. Wameshampeleka. Akikaa tena mwaka mmoja mle ndani watachukua miezi 6. Atabaki na nini? Hata 25 huko hapa. Ila tusiombee sasa afike huko.
Ndio.
Bali maombi yatumike.
Naam.
Akienda kwenye rufaa kule basi imwachilie. Kwa nini afike kote? Ni kitu kidogo tu, kitu kidogo. Kama Mungu amenitoa kwa maombi, hata na sisi hapa yapigwe.
Ndio. Amen.
Yay. Yapigwe
Basi tunashukuru sana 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 sana, nadhani kwa sababu upo, tutaendelea kusikia mengi zaidi kwa kadri tutakavyoendelea kuwepo hapa,
Tena mengi mengi mengi, barikiwa.
lakini nadhani
Ile ni roho nyingine jamani, ile ni roho nyingine.
naam,
Ingawa wapo watumishi wengi mle, lakini tena wameingia kina Mwasumbi, mimi nimo mle ndani.
aha,
Wameingia kina Jeremia Mwakanyerenge, mimi nimo mle ndani.
ndio,
Lakini sikuwahi kupata upako kama ule.
amen,
Yaani upako tu ule kwamba kweli hapa injili inapigwa na mtu anaongea neno lina neno sawa sawa, na mtu naweza ukashawishika na anakujenga. Nenda kwa Mbarikiwa.
Amen, amen,
Haleluya.
Kale kale we mimi nilikuwa mgumu.
amen.
Mimi nilikuwa naendelea na magurupu yangu tu kule jikoni. Ingawa ila kupigana huko sijui. Ila mimi hapa.